Yote zote hizi
Zote
Ndio.
atakutosha.
nasinzia.
Maswali gani?
Ndoa, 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 dalili, jeneza, itima, sinzia. Ah.
Acho tulagule.
Anaogopa atapigwa.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika kambi ya malezi ambapo wavulana na wasichana walitoka kutoka matawi ya wilaya ya Bariadi, Itilima na Meatu. Namuomba huyu kijana ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Tariki wa Mali kutokea tawi la Ntobo.
Khalifa wa kwanza wa Masihi aliyeahidiwa anaitwa nani?
Hakimu Nuruddin Saib radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Sayyidina Ahmad sallam anaitwa nani?
Khalifa wa pili wa Saidina Ahmad anaitwa Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Khalifa wa tatu wa Sayyidina Ahmad sallam ni nani?
Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Sayyidina Ahmad sallam ni nani?
Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa tano wa Sayyidina Ahmad sallam ni nani?
Hazrat Mirza Masrur Ahmad radhiallahu ta'ala bin Nasr al-Aziz.
Khalifa mtukufu Ayatullah bin Nasir Aziz yuko wapi? Anaishi wapi?
Khalifa mtukufu anaishi Islamabad Tilford jijini London.
Lajna Imaillah maana yake ni kundi la watumishi wa Allah. Lajna Imaillah ni wakina nani?
Lajna Imala ni kundi la kina mama wenye umri wa miaka 15 hadi 40 hadi mwisho wa umri wanaitwa Lajna Imaillah.
Kundi la Lajna Imaillah ilianzishwa na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kundi la Lajna Imaillah ilianzishwa lini?
Kundi la Lajna Imaillah lilianzishwa Disemba 1922.
Nani alikuwa sadr, yani mwenyekiti wa kwanza wa Lajna Imaillah?
Hazrat Sayyida Nusrat Jahan Begum radhiallahu anha.
Hazrat Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba radhiallahu anha alimchagua nani kama sadr, yani mwenyekiti wa Lajna?
Katika kikao chake cha kwanza alimchagua Hazrat Umm Nasr Sahiba aliyekuwa Sadr wa Lajna Imaillah kwa miaka 19 iliyofuata.
Desemba 1942 tanzimu ya Lajna Imaillah ilianzishwa, alianzisha nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Hazrat Sayyida Ummi Nasir, mke wa Hazrat Khalifatul Masih wa pili, alikuwa sadr Lajna, yani mwenyekiti, ambaye aliendelea kuwa sadr kuanzia mwaka 1940 hadi 41. Katika muda huo makatibu wakuu walikuwa wakina nani?
Hazrat Sayyida Mtu Hai Begum mke wa Khalifatul Masih wa pili. Hazrat Saliha Begum mke wa Mir Muhammad Siaka. Hazrat Sayyida Sala Begum mke wa Khalifatul Masih wa pili na Hazrat Umm Tain mke wa Khalifa wa pili.
Nasratul Ahmadiyya ni wakina nani?
Nasratu Ahmadiyya ni wasichana wa Kiahmadiyya wenye umri wa miaka 7 hadi 15 wanaitwa Nasratu Ahmadiyya.
Neno Nasrati maana yake nini?
Wasaidizi.
Nasra ni nani?
Ni msichana akiwa mmoja anaitwa Nasra na Nasrati ni wingi wake.
Nasratul Ahmadiyya ni sehemu ya kundi gani?
Lajna Imaillah.
Khadim ni nani?
Hadim ni kijana wa Kiahmadiyya mwenye umri wa miaka 15 hadi 40 anaitwa Khadim.
Wingi wa neno khadim ni nini?
Khudam.
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya ilianzishwa na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya lilianzishwa lini?
Tarehe 31 Januari 1938 AD.
Nani alichaguliwa sadr, mwenyekiti wa kwanza wa Khuddamul Ahmadiyya?
Hazrat Maulana Kamaruddin Said.
Neno tifl au atfal maana yake nini?
Ni mtoto anayewategemea wazazi, anaitwa tifl.
Neno khadim maana yake nini?
Mhudumu aliye tayari kuwatumikia wazazi, jamii na taifa lake.
Kijana wa Kiahmadia akiwa na umri gani anaitwa khadim?
Kijana wa Kiahmadia akiwa na umri wa miaka 15 hadi 40 anaitwa khadim.
Kuanzisha kundi la vijana watakaosaidiana katika mambo ya dini, wazo hili alileta nani?
Wazo ile alileta Sheikh Mahbub Alam Khalid radhiallahu anhu.
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya lilianzishwa mnamo 31 Januari 1938 AD, lakini jina rasmi ya Majlis Khuddamul Ahmadiyya lilipatikana lini?
Tarehe 4 Februari 1940.
Sawa. Kundi la Majlis Khuddamul Ahmadiyya lilipewa jina na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Wanachama wa kundi la Khuddamul Ahmadiyya ni wakina nani?
Wanachama wa kundi la Khuddam Ahmadiyya ni wenye umri wa miaka 15 hadi 40.
Je, Atfal Ahmadiyya ni sehemu ya Khuddamul Ahmadiyya?
Ndiyo.
Sisi wa Ahmadiyya tunamuita mtoto tifl, maana yake nini?
Anayewategemea wazazi.
Nani alianzisha kundi la Atfal Ahmadiyya?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Mnamo 26 Julai 1940 Hazrat Khalifatul Masih wa pili alipoanzisha kundi la Atfal Ahmadiyya aliwaagiza nini Khuddamul Ahmadiyya?
Hazrat Khalifatul Masih wa pili aliwaagiza Khuddamul Ahmadiyya kuimarisha utaratibu wa kundi la Atfal, watoto wa Kiahmadia pamoja nao.
Tangu mwaka 1989 mpaka 1990 Hazrat Khalifatul Masih wa nne alianzisha mpango mpya kuhusu Majlis Khuddamul Ahmadiyya. Je, aliuanzisha mpango gani?
Hazrat Khalifatul Masih wa nne aliweka sadili mmoja kwa kila nchi badala ya sadili mmoja kwa dunia nzima.
Lini kilianzishwa kiwango kikubwa cha Atfal Ahmadiyya?
Katika mwaka 1980.
Kiwango yani rika kikubwa cha Atfal ni kipi?
Kiwango rika kikubwa cha Atfal ni kuanzia miaka 12, 13 hadi 15.
Kiwango kidogo cha Atfal ni kipi?
Kiwango kidogo cha Atfal ni kuanzia miaka 7 hadi 12.
Kiapo cha Khuddamul Ahmadiyya soma.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mimi ninakiri kwa dhati kwamba nitakuwa tayari kujitolea uhai wangu, wakati wangu na heshima yangu kwa manufaa ya dini yangu, jamii yangu na taifa langu, na nitajitahidi kutoa kila dhabihu kwa kuimarisha ukhalifa wa Kiahmadia, na nitafahamu ya kuwa yanilazimu kushikamana na maamuzi mema ya Khalifa mtukufu insha Allah.
Mnamo 26 Julai 1940 Hazrat Khalifatul Masih Thani alianzisha kundi gani zaidi ya kundi la Atfal Ahmadiyya?
Majlis Ansarullah,
Kundi la Ansarullah ni unawakina nani?
wazee wenye umri wa miaka 40 hadi mwisho wa umri.
Sadr wa kwanza wa kundi la Ansarullah alikuwa nani?
Sadri wa kwanza wa kundi la Ansarullah alikuwa anaitwa Maulana Sheikh Ali radhiallahu anhu.
Tangu mwaka 1989 mpaka 90 Hazrat Khalifatul Masih wa nne alianzisha mpango mpya kuhusu Majlis Ansarullah. Alioanzisha mpango gani?
Hazrat Khalifatul Masih wa nne aliweka sadri mmoja kwa kila nchi badala ya sadri mmoja kwa dunia nzima.
Rabwa ni nini?
Ni mji wa huko Pakistan, ni makao makuu ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya.
Nini maana ya neno Rabwa?
Pahali palipoinuka.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwe kama asoshindwa, na muwe kama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilaihi